Mvua zinazoendelea kunyesha zimesomba daraja linalounganisha eneo la Ndembezi Mazinge na Ndembezi Bushimangira manispaa ya Shinyanga na kukata mawasiliano ya barabara na kusababisha wananchi kupita juu ya miundombinu ya reli. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na taarifa zaidi.
Ni katika daraja hili linalounganisha eneo la Ndembezi Mazinge na Bushimangira manispaa ya Shinyanga, ITV inafika na kukuta baadhi ya wananchi wakipita juu ya miundombinu ya reli na baadhi ya wananchi wakihangaika kutafuta namna ya kuvuka, na hapa baadhi yao wanasema.
Mvua kubwa zinanyesha, maji yanakuja kwa kasi. Kwa sasa mvua inavyonyesha, ili daraja yani linazidiwa, kunasababisha mmomonyoko hapo, linakuja linamomonyolewa, ndo kama hivyo mto unajaa. Watu wameanzisha njia nyingine huko, wanapita huko juu ya reli ambako ni hatari.
Yaani tunahangaika sana kama sisi mabodaboda, wasafishaji wa maabiria, tunapitia juu ya reli. Sasa tukipitia juu ya reli tunaweza kupata changamoto. Kwa mfano, unaweza ukapita juu ya reli ukakutana hata na treni. Sasa hapo unaweza ukapata sababisha ajali. Tunaomba msaada, tutengenezewe daraja letu hili.
Na ukizingatia tu sio daraja peke yake, hii barabara yote kwa ujumla inatunyima uhuru wa kufanya kazi, inatunyima uhuru wa kutembea kwenda kijiji kwa kijiji. Na kama unavyoona barabara hii inatumika na watu wengi wanaoenda kwenye kilimo huku, maana huku kuna majaruba.
Kufuatia changamoto hiyo, ITV imemtafuta meneja wa TARURA wilaya ya Shinyanga, Mhandisi Samson Pamfili, na kuhusu katika barabara hiyo na daraja kusombwa na maji, anasema.
Athari zipo, kuna baadhi ya barabara zimekatika. Ukienda Tambukareli kuna sehemu fulani daraja imekata. Maeneo mengi mengi, si mengi sana maeneo, lakini athari si kubwa sana. Tunajitahidi pale ambapo kunatokea tatizo, tunatafuta namna ya kusolve. Hali si nzuri sana kwa maeneo mengine kwa sababu hizi mvua za mwaka huu ni mvua kubwa.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme ametoa agizo kwa wakala wa barabara TANROADS na TARURA, na hii ndiyo kauli yake.
Msimu huu mvua zimenyesha zaidi ya wastani na kupelekea changamoto kubwa ya uharibifu wa miundombinu ya barabara. Hivyo nawaelekeza ninyi wakala barabara nchini TANROADS na wakala barabara vijijini, yani TARURA vijijini na mijini, kuhakikisha mnaweka utaratibu wa kufanya matengenezo ya dharura kwa maeneo yaliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha.
Kutoka katika daraja hili ambalo limesombwa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha hapa katika eneo la daraja la Ndembezi Mazinge na Ndembezi Bushimangira, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frank. Zoezi la kujihami dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.